Kupigana serikali. Huyu sio askofu. Nakwambia mko Luteri hapa, nawaambia kazi ya kwanza ya mtumishi wa Mungu ni kupigania haki, sio kupigania chakula. Watumishi gani hawa? Tunataka watumishi wa Mungu kama Shedrack, Meshack na Abdnego. Walimwambia mfalme, hata kama Mungu hatatuokoa na moto huu, hatutainama kwenye sanamu yako.
Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko,
Mm.
na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao ama hujificha nyuso zao wasimwone, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hiyo sio siku ya msalabani tu pale. Yesu aliishi akishindana na watu, akifafanua hiki wakimtukana hiki, akifafanua hiki wakimtukana hiki, akitaka kujenga picha hii, matokeo yanayotokea sio hayo. Na kile kitendo cha kushindikana ile picha iliyokuwa anafikiria itokee, na ili hali anaona watu walioumbwa kwa sura yake na mfano wake wako mahali wamekaliwa na kuumia. Ilifanya siku zote. Ndio maana nimekwambia katika jambo pekee ambalo inawezekana hujakutana nalo katika nyaraka na katika injili zote za Yesu, haujakutana na eneo Yesu akafurahi akacheka sana. Lugha rahisi, hakuwahi kucheka, daima alihuzunika. Kucheka kuko, kufurahi kuko, lakini Biblia inasema akafurahi katika Bwana. Furahini katika Bwana. Kufurahi katika Bwana sio cheka sasa, tunafurahi katika Bwana.
Mm. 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 Mm.
Furahini kwa sababu mmeyatimiza yale ambayo ni ya Bwana, mmefanya sawasawa.
Hallelujah. Hallelujah.
Furahi, umefanya sawasawa. Sio. Mungu ni roho, ila vinavyotambulisha ni Mungu ni vitu unavyoviona wewe kwa macho haya.
Kweli kweli kweli.
Kwa hiyo mimi ni wa rohoni, kitakachokutambulisha ni kufanya vitu vinavyoshangaza kwenye macho haya, vinavyovutia kwenye macho haya,
Mm. Mm.
vinavyofanya watu na utaalamu wao na elimu zao waseme we bila shaka una mahusiano na ile miungu tunaosikiaga ndio iliumbaga dunia.
Mm.
Amen.
Amen.
Kuna mtu wa nne alipatikana katikati ya Shedrack, Meshaki na Abdnego. Kwa kile kitendo cha wale jamaa kutokuungua, walisema hawako watatu, wako wanne, na yule aliyeko pale katikati ni mfano wa miungu ile tunayoijua. Wanafikiri haikuwepo mtu wa nne pale? Makengeza na mshtuko na kiroho cha kina Shedrack na Meshaki na Abdnego kilifanya wale watu ili waelewe pana nguvu nyingine iliyowafanya wasiungue, wamuone mtu mwingine. Si umeshawahi kusikia mtu anasema amekutana na Mungu, yani katika mazingira ambayo kimetokea tu kitu, aidha amekutana na shetani au Mungu, lakini kwenye eneo ambalo baada ya sekunde kadhaa unaona ni miti tu ya kawaida.
Kweli. Mm.
Mungu anao uwezo wa kujichora na kujifanya kitu chochote, au shetani akajifanya kitu chochote, ili tu wewe uhakiki kwamba hapa Mungu alikuwepo, hapa kuna kitu Mungu amefanya.
Mm.
Lakini kimsingi Biblia inasema yuko wakati wote, yupo, ila lazima ajiweke kwenye kitu fulani chenye kushangaza kitakachotokea kimaajabu ajabu na kitoweke, useme oh, ria kabu pupule paya saka, naona sasa hapa Mungu amejifunua. Alikuwepo hata kabla ya hapo, ila wewe ungemuelewa mpaka uone kitu fulani. Wewe ungemuelewa mpaka uone kitu fulani. Na ndio maana ili ajulikane kwamba yuko, akaweka bahari hiyo unaiona kila siku.
Yeah.
Afikiri hata ujiulize, mbona ihami kuja hapa?
Inatokea wapi? Eh, haijai.
Hii ndio inayosema Mungu yuko. Unaiona miti, unamwona mwanadamu asiyetumia au mnyama asiyetumia petroli, unamfikiria mara nne mara tano, anawezaje kwa hivi?
Mm.
Kwa hiyo sisi tukisema tuna Mungu, Mungu yuko juu yetu, mimi niko rohoni, lazima tufanye vitu vitakavyotambulisha wewe uko rohoni, vionekane kwa macho haya, ambavyo watu na vipimo vyao na utaalamu wao waseme hii hapa, hii ni yule Mungu ambaye alikuwaga na akina Shedrack mle ndani.
Mm.
Kwa sababu tulimjua ni Mungu, ni Mungu alikuwa nao mpaka wanaingia pale, kwa sababu Biblia isemi walipowatupa tu yule mtu wa nne akaonekana. Amen. Hawa haisemi hivyo. Sasa nini kiliwazuia wasiungue na moto pale mwanzoni? Si ni yule alikuwepo, yule alikuwa juu ya miili yao yule.
Mm.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Mimi niwaambie tujitafute.
Amen Baba.
Tuendelee kujitafuta kanisani.
Tujitafute.
Ni kweli kitokea wakati wa kulia kama tuliokuwa nao hapo katikati na unaoendelea kwa kipande na kwa sehemu,
Mm.
tulie, lakini tuwe tunalilia kanisani.
Mm.
Unasema nikijipata naweza nikakomesha na kilio kile.
Mm. Amen.
Mungu fanya.
Mm.
Ila kama hutafanya yale, mimi niwekee alama kama uliowekea alama waliokaa, waliojitafuta kupitia eneo la ibada. Mungu akikuwekea alama, unaweza ukatoka ukaingia ofisi yoyote, milango ikakufungukia, ama ukasikilizwa kwa wepesi sana na ukaamuru jambo fulani litendeke.
Mm. Mm.
Umejipata.
Mm.
Iko sura unatakiwa uwe nayo.
Amen.
Iko sura, sio sura hii hizi za hizi zilizojaa matatizo na shida, zimejaa na uzombi, na tunasema ni watakatifu. Jina la Bwana barikiwe. Zaidi ya yote niwaambie Mungu awasaidie sana. Aina nyingine ya uzombi ni kuona wenzenu wako kwenye matatizo, nyie mnaona tuna raha, acha tuendelee sasa kufanya ibada na kujiachia. Na unatembea tu kabisa huko mitaani unasema kwa kweli Mungu ametusaidia, asante Yesu. Libobobobobo, asante Yesu. Niwenda wazimu. Nimewasomea maandiko mara kadhaa
Mm.
na nimesema jitahidini sana kuishi hivyo mpaka wakati tutakapojipata au Mungu atakapotuthibitisha. Nimwambia sana mke wangu na niwaambia sana wengine, na bado naendelea kuongea hivyo.
Amen.
Kwa sababu ili andiko la Isaya hapa 53 halimaanishi Yesu alikuwa hivi siku yuko msalabani. Halimaanishi hivyo. Yalikuwa ni maisha. Basi ni andiko kulikuta Yesu akacheka sana. Unasikia eh? Katika andiko ambalo huenda hujawahi kulikuta, haujawahi kukuta andiko Yesu akacheka sana. Umesikia?
Akalia sana.
Ile imeandikwa hivi, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Isaya 53. Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani.
Hata tumtama. Mm.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu,